Mshirikishi mkuu wa mazungumzo ya amani kati ya serikali ya DR Congo na makundi ya kujihami kwa silaha kali nchini humo, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesisitizia ombi lake la kutaka amani kurejea katika eneo la mashariki mwa DR Congo, manake amani katika eneo hilo inachangia pakubwa amani katika eneo zima la Afrika Mashariki. Kenyatta, ambaye anatarajiwa kuandaa kikao cha kukutanisha makundi yanayozozana nchini DR Congo almaarufu Nairobi 4, amemwelezea mwenyeji wake Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye kuwa hatua ya kusitishwa kwa mapigano ya kuondoka kwa M23 kutoka maeneo ambayo ni makazi ya raia na kuelekea kwenye maeneo waliokubaliana kufanya hivyo kunaangaziwa kwa kina na mikakati maalum ya EAC ambayo inajumuisha maafisa wa raia wa kijeshi. Mtazamaji, Jumamosi hii maafisa wakuu kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na duniani akiwemo katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Antonio Guterres wamekuwa Burundi kuangazia hatua zilizochukuliwa kujaribu kuleta amani mashariki mwa DR Congo.
Stability is not only going to be in Congo's favor, it is going to be in favor of the entire region, so that people can trade with one another, people can move goods and services. This is the way to bring development and prosperity to the entire region. But that is not possible without peace.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, muda si mrefu.